Hello guys, mambo vipi? Ni mimi tena yule yule maji tiririka, mwendo wangu ule ule wa kutiririka, sijawahi kukwama. Mimi ni maji naitiririka, ukinitengenezea njia umesababisha mafuriko, ila ukitengeneza njia kwenye mkondo wangu, basi umenitengenezea msukumo wa maji kwenda kwa usawa. Leo mada kuu iliyokuwa mezani nazungumza na nyinyi wa baba. Wababa kusema kweli, baadhi mnaboa tena mnakera kabisa, hamtakagi kusikia wala kuelewa. Na nyinyi wakati mwingine naweza nikasema nyinyi ndio mnatusababisha sisi wanawake matumbo kujaa gesi, matumbo kuuma, afu mwisho wa siku mnakuja mkikaa vijiweni kwenu huko mnaanza kusema uzazi wa mpango, uzazi wa mpango wapi bwana wewe? Unashindwa kujishikilia, una control kwenye mapenzi, una mipaka, una nidhamu. Mapenzi ni nidhamu jamani. Kama tulikuwa tuna nidhamu kazini, majumbani, kwenye familia, popote pale panapohitajika nidhamu. Maisha bila nidhamu hakuna maisha. Kwa kila kitu nidhamu kwanza. Nazungumzia hekima. Unaelewa? Ndio maana mimi naitwa Maji Tiririka na nikakwambia ukinitengenezea njia umesababisha mafuriko. Sawa eh? So, kitu ambacho naweza kukizungumza leo, kwanza nawapa pole wadada. Nimepata malalamiko mengi sana kwa wadada na nimepata malalamiko mengi sana kwa wakaka, lakini mimi leo nitaongea ukweli jamani. Tupo kwa ajili ya kujuzana, na mimi Maji Tiririka nipo kwa ajili ya kukujuza, si ndio? Mwendo wangu ni ule ule, na kuchangia msimu huu wa sikukuu. Aka una kijismati cha kufoni hapo, shoga yangu au ndugu yangu, umekaa unapika zako kijipirau, umevaa kanga yako moja, kuna bebe wako, Bebi ipo kalala, anaangalia, anambia bebi, Maji Tiririka umemuona? Aka huku nakaanga vitunguu saumu, pilau linanukia, mtoto wa kike uko ndani ya kijikanga cha India. Jamani, kanga za India sasa hivi zimepanda bei. Sijui kwa nini niliuliza, lakini wakaniambia Maji Tiririka acha tu, kanga za India zinakuja juu. Jamani, acheni kanga za India jamani. Tusivae vijora, hata kanga za India pia tuvae, ndio asili yetu na ndio tamaduni zetu na ndio tamu yetu, tamu zetu. Kanga za India ni tamu zetu kwa watoto wa kiume. Wewe uone mtoto wa kike ukivaa kanga afu pilau ukipita mbele ya wanaume wanapochanganyikiwa, hata kama bapa litatikisika tu. Alimwachagi mtu salama kanga la India jamani. Leo nazungumza habari ambayo kwa nini mwanamke anapokuwa anafanya tendo anakuwa anatoa sauti. Ina maana kwa nini anajamba? Yaani kwa nini wewe mtoto wa kiume unafanya mapenzi na mtoto wa kike alafu anajamba? Mimi nataka nikwambie sababu. Wakati mwingine tunawakosesha raha au tunakoseshana raha sisi wenyewe. Cha kwanza, mtoto wa kiume, mtoto wa kike ili aweze kufika kileleni lazima apate msuguano wa kwa upole, wa kwa umbali mbali. Lakini pale mtoto wa kike unapompiga ile pa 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 pa, sio kweli, makofi yanakuwa mengi mpaka anaanza kujamba, anajamba wakati ambao atakiwa ajambe, na maana ndio msababishia. Kwa nini mtoto wa kike anajamba? Kwa nini wewe na mwenzi wako unapofanya mapenzi unajamba? Ushawahi kujiuliza kwa nini? Kwa wakati huo huwezi kujiuliza ni kwa nini, kwa sababu mnakuwa mpo tayari katika ulevi. Mapenzi ni ulevi. Lakini leo nitakuelewesha na nitakuelekeza kitu gani cha kufanya ili mwenzi wako asiwe anajamba wakati wa kufanya mapenzi au msisikie sauti. Wakati mwingine kuna mmoja wapo hiyo sauti na mkera, haswa mtoto wa kike, ila atafanyeje? Kwa sababu ndo tayari mwenzi wake ile staili ndo kaipenda. Hii kujamba inasababishwa na staili. Kuna staili ambazo zinamsababisha mtoto wa kike hajambe, na ndio staili hizo nyinyi watoto wa kiume mnatusababishia sisi matumbo, na ndio staili hizo tukiwanyima mnafanya mnachepuka, mnatuona sisi wanawake wa ndani hatufai. Kumbe tatizo mnalo nyinyi watoto wa kiume. Nazungumza na mtoto wa kiume ambao una control katika mapenzi, una nidhamu, umheshimu mwenzako, una ustaarabu, una mipaka. Hiyo ni mbaya. Sasa iko hivyo. Staili ambayo inasababisha mtoto wa kike hajambe, ya kwanza ni kuinama. Naongea na wewe mtoto wa kiume, sawa, ndo staili yako, ndo yani ndo nini wanasema, yani ndo staili pendwa ambayo wewe unaipenda, inayokupa hisia, inayokufanya wewe ufeel something good, eh? Una enjoying big joying, you know, eh? So hiyo style unamuinamisha mtoto wa kike jamani, unamuinamisha mke, alafu unamwekea na mito, analalia kifua, mtoto wa kike anabongoa, anabongoa kabisa, yani anakuachia yote baba ya kwako, si ndio? Bado tena kuna mikono jamani, unachukua unamkandamiza mtoto wa kike, unambana ngi, alafu baadaye unakuja unambana kwenye makalio, yani unambana hivi, unambana ngi, yani makalio unambana hivi ki, alafu mtoto wa kike ashakalia kifua, alala. Sasa hicho kitanda kiwe cha chuma, ashikilie zile chuma za pembeni zimpe balance jamani.
Haya, mwanaume tena ndio shughuli inaanza, spidi 120 kama gari lilokata breki. Mtoto wa kike paka analia, sauti inatoka pf, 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 pf. Hiyo booster gari inatoa upepo jamani. Mtoto wa kike yani unakuta paka inakauka. Haya, mtoto wa kiume ulivyokuwa una adabu, utachukua mate utayaweka hivi. Unajua mate ni mabaya, nyinyi watoto wa kiume mnatumia mate. Leo nitaongea na nyinyi watoto wa kiume mnatumia mate. Mate sio kitu kizuri, mate yanatengeneza ukakasi. Kwa hiyo staili ndo zinazoponza mwanamke ajambe. Ili mwanamke asijambe, muweke staili nzuri. Staili ya kujamba inakata mzuka kwenye mapenzi. Wewe uone kero. Nimemaliza kwa leo.